Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa nina mambo mawili tu. Jambo la kwanza, sisi kama halmashauri ya wilaya Igunga tulikuwa tuna neno la shukurani kwamba kuweza kutuchagua sisi halmashauri kwa maana ya wilaya Igunga kuwa kitalu cha mbegu. Sisi tunashukuru sana kwa sababu kutokana na kuwa kitalu cha mbegu Tanzania nzima tumepata faida nyingi sana, na wananchi na wakulima, nyinyi nyote ni mashahidi. Lakini jambo la pili ilikuwa ni ombi. Katika ombi tulikuwa tunaomba hapa, kiongozi wa wanunuzi ametoka kuzungumza, amezungumza vizuri sana, tunamshukuru sana. Lakini ombi letu, wanunuzi wanavyokuja waje wamejiandaa na vibunda, kwa sababu sisi pamba iko tayari na ni safi. Lakini jambo la pili liwepo swala la uadilifu katika mizani. Wananchi hawa kama mnavyoona jua linavyochoma hivi, kushinda shamba sio jambo dogo, hivyo isitokee wakaja kutudhurumu kwa kupitia mizani. Hivyo tunaomba sana swala la mizani liweze kusimamiwa vizuri na tusiweze kupunjwa, na wala sisi hatutaki tumpunje mtu. Jambo jingine ni swala sisi wenyewe wananchi, niwaombe sana wananchi mnaotoka katika halmashauri yetu ya wilaya Igunga, na sisi tuwe waadilifu. Pamba hii tunailima kama alivyozungumza hapa, iko vizuri sana. Tusichafue jina la halmashauri ya wilaya yetu ya Igunga, tukaanza kuchafua pamba yetu, kuweka uchafu kwa maana kuongeza kilo au kuilowanisha na maji. Niwaombe sana na sisi tuwajibike katika hilo swala. Lakini jambo jingine, tunashukuru sana kama nilivyosema kuwa sisi kitalu tumekuwa tukipata ruzuku za dawa na vitu kama hivyo, lakini tunaomba hizi dawa hata kama tunaletewa basi ziwe na ubora. Tusiwe tunapulizia dawa kesho unarudi unakuta wadudu wamekutolea macho. Kwa hiyo tunaomba sana swala la dawa, ukituletea dawa, dawa ziwe na ubora mzuri. Lakini neno la mwisho, tunaomba siku nyingine, mwaka mwingine, mkaribie katika halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga. Isiishie mwaka huu tukufanya ufunguzi. Kama lichagua leo hapa kata ya Mwamashimba, kuna kata zingine bado 17, 16 ambazo zinazalisha pamba kwa wingi mkubwa sana. Hivyo tunawakaribisha sana katika wilaya yetu ya Igunga uweze kufanya ufunguzi, lakini fursa zingine zozote zinazohusiana na mnyororo wa pamba, iwe kujenga viwanda, iwe kujenga viwanda vya kwa maana katika mnyororo mzima wa pamba, au viwanja vya kutengeneza viuatilifu vyovyote vinahusiana na zao la pamba, tunawakaribisha sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunawakaribisha hapa wilaya ya Igunga, na sisi ni wadau wakubwa na tunaitegemea sana pamba. Hizi shule tunaona tunajenga zinatokana pia na mnyororo wa pamba. Hivyo niwaombe wananchi, tunavyokwenda kuuza tuuze kwa uadilifu, na wanaokuja kununua basi wanunue kwa uadilifu. Jalie kila la heri, asanteni sana.